Karibu kwa yangu na Ricardo Momo, tupige na stories namna ambavyo ameshuhudia mashindano ya kimataifa, lakini kubwa zaidi alikuwepo Victoria kwenye mchezo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Ricardo, salamu alaykum.
Hapo sio ni maiki yako hapa wewe. Taushaua ofisi nini?
Ofisi ipo, salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam.
Somo hadi.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo chungu cha 28 tumebakisha 2-1. Kwa hiyo Eid inaweza ikawa Jumatano ama Alhamis. Sisi ndio watu pekee ambao tuna yaumu shaka bana. Wazetu hawana yaumu shaka.
Wala nini?
Sasa sina wanaambiwa tu Idi Jumatano. Sisi tuna yaumu shaka. Kwa sisi hapa yani na kisheria ya dini inatakiwa ni muwe na yani yaumu shaka lazima muwe nayo, yani kwamba mfano kama leo wazetu leo 29 itakiwa iwe na shaka leo, uende ukaandama ama usiandame, ndio shaka yenyewe.
Moja takataka ipite.
Lakini hata wao kwa sababu kwa mujibu ya kalenda nasema ni 30. Nasema 30 kwa wao wala hawana mpango na shaka yao, na shaka zuru. Wanapiga tu 30 Jumatano ndio hii.
Ulikuwepo Victoria katika mchezo dhidi ya Mamelodi na Young Africans, sare ya bila bila, Yanga mikwaju ya penalti imemuondoa kwenye mashindano. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo mzuri kwa Yanga. Kuna kitu pia nimejifunza katika hii michezo miwili ya Yanga. Na pia nilibahatika kukaa na rais wa Yanga, engineer, aliongea maneno ambayo pia yamenifungua hata mimi mwenyewe. Sisi wa Tanzania tulikuwa katika mashindano mara nyingi tunakwenda kama tunavyokwenda tu. Lakini kuna vitu vingi tukajifunza pia katika mashindano ya kimataifa. Nje ya viwanja tumechukua hivyo vitu, mbinu za nje ya viwanja, lakini tulisahau mbinu za ndani ya viwanja. Lakini kilichoifanikisha Yanga ni mbinu zaidi ya kwenye kiwanja kuliko nje. Yaani ya nje hayo achana nayo, lakini ndani ya kiwanja Yanga walikwenda kucheza, wanasema game plan. Hawakwenda kucheza mashindano kwa pamoja. Na wenzetu mara nyingi wana vitu kama hivyo, wana game plan. Wanaweza kujua kabisa kwamba katika group stage mimi nitachukua point 11 tu, 9 nyumbani, hizi tatu hizi nitazisaka popote pale unapojua. Na siku wakiamua kuja kuchukua tatu zao sehemu yote ile, wakiamua leo nataka tatu Dar es Salaam, utatoa tatu. Hii ni maana game plan. Sasa sisi tulikuwa hatuna game plan, popote pale sisi tunaburuza tu. Ndio maana tulikuwa tukienda tunasema tukapigwa 4, huko tukapigwa 3, sababu hatuna game plan. Na ndio maana malengo yetu tunakuwa tunashinda hatuyatimizi. Lakini Yanga katika mchezo hii miwili wamecheza game plan. Yaani sababu wamewasoma Mamelodi jinsi walivyo, wakaja na plan yao namna gani ya kumzuia Mamelodi wasiwe na madhara katika lango lao, na wamefaulu. Sababu ukiangalia katika michezo yote miwili Yanga ndio walitengeneza nafasi nyingi kuliko Mamelodi ambayo tunaijua sisi. Mamelodi ambayo inawamba kina Shulilela sijui kina nanilio Zwane, Shona Bwa Makwena, lakini wameshindwa kutengeneza nafasi dhidi ya safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga. Lakini haikuwa tu ulinzi pekee wa klabu ya Yanga, bali ni system nzima ya timu nzima ambayo ilitengenezwa. Maana yake ilikuwa ni game plan, kitu ambacho kilifanywa kazi mazoezini toka wakati ratiba yao Yanga inatoka dhidi ya Mamelodi.
Hatua yao ilikuwa ni makundi, matamanio yao na malengo yao. Wamepiga makundi wakapata ziada robo fainali na wameenda kutolewa. Kuna lolote la kujifunza kwa Yanga?
Sisi hatuku vilabu vyetu, hii pia ni njia nzuri ambayo walifanya wao, kwa sababu ni uongo kwa klabu kama Yanga una miaka 25 uje kucheza makundi, si ndio eh? Alafu uje bakisha 25 ile, yes, 25 uje kucheza makundi, afu uje utuambie planning robo finali. Huo ni uongo. Kwa target zao ilikuwa ni sahihi, kwa sababu hujawahi kuvuka hatua ya makundi kwanza miaka 25, si ndio? Na kwa nini uje useme kwamba plani kucheza robo finali? Huo ni uongo. Kumbuka shirikisho tofauti na klabu bingwa. Ndio maana wameweka malengo yao wakasema group stage na wamefanikiwa kwa raundi kwa mara ya kwanza. Lakini baada ya kufika group stage pia unaangalia na kundi lako jinsi lilivyo. Walivyotazama kundi wakaona kwamba robo finali inawezekana na wakafaulu. Na baada ya robo finali wameangalia pia utaratibu wakaona kabisa kwamba kufika finali inawezekana, na kweli ingewezekana kufika finali. Lakini kutokana na utaratibu wa kisheria haikuwa hivyo, lakini wameonyesha kwamba ile mipango yao na mikakati yao waliyopanga kuanzia mwanzo mpaka kufika pale robo finali ilikuwa mikakati madhubuti ambayo kila mtu kaona. Yani Yanga ametolewa, lakini hamna mshabiki ambaye labda mpinzani anayethubutu kuicheka Yanga kwa nini mmetolewa. Ataona tu tumetoka wote, afadhali, yani kama kuficha aibu ya wao kufungwa humo and away. Lakini kwa jinsi alichokionyesha Yanga kwamba mwenyewe ukikaa chumbani peke yako wenzetu, kwa sababu dhidi ya Mamelodi Sheikh Sundowns ambaye historia yake anapiga watu huko huko 4-4 kwao huko, yani yeye achagui pa kupiga. Historia yake inaonyesha bingwa wa Super League uliona hapa African Super League, lakini anakuja kucheza dhidi ya Yanga, nafasi ya tengenezi pia, maana sio tu kupata sare, hata nafasi hajatengeneza, si ndio? Mechi zote Yanga hapo unaonekana Yanga kwa madhubuti wamewadhibiti. Kwa hiyo ni plani ambazo zinaonekana zili, yani system ya plani yao ilikuwa ni better zaidi, walikwenda kutokana na category, ndio maana waliweza kufanya kitu kama hichi. Ukijiendea bila category, si mimi nataka nifike finali. Wewe finali utakojitafakari kwanza, una miaka mingapi uje kufika finali, si ndio? Maintain kwanza huku nyuma ndio uwe na malengo makubwa. Mfano kama sasa hivi nafikiri ilikuwa ni sahihi sasa hivi mfano kwa Simba kusema lengo nusu finali baada ya msimu huu. Sasa msimu ujao walikuwa wanapaswa kusema kwa lengo, kwa sababu sasa hivi Simba washa maintain robo finali misimu mitano hii, si jambo dogo ku maintain robo finali. Vilabu vingi vimeshindwa, tumeona vimekuja vimeondoka. Kwa hiyo ni sahihi kusema. Kwa hiyo tujifunze kwenda kwa category. Nafikiri Yanga ametufundisha hicho kitu kwamba nenda kwa plan. Kwa sababu msimu ujao akirudi sasa unaweza tukatuelewa akisema eti lengo robo finali, nini lengo group stage, tukatuelewi. Sasa hivi kwa jinsi Yanga timu yao inavyoonyesha kwamba sio tena ya kukwamia round ya kwanza, sio tena ya kukwamia group stage. Kwa timu yao, kwa upinzani jinsi umeonyesha kwamba ni timu ambayo inatakiwa iende ikakwamie robo finali. Tumeelewa vizuri? Yaani kwamba robo finali ndio ikakwamie hapo, sio huko tena nyuma, kwa sababu washatuonesha wanaweza kutupa hicho kitu. Kwa hiyo sasa mwakani tukisikia press ya Ally Kamwe anasema target group stage, hapo tutaruka naye. Kwa Yanga hii jinsi tulivyoiona. Target hapo tutaruka naye. Hapo nataka tusikie target nusu finali au target finali mapema huko kabla ya kusubiri, yani kusubiri kwa mpaka wavuke. Huko huko mwanzo huko ndo tusikie target finali. Yes.
Tunga sentence moja kutokana na video ya Mokoena na Aziz Ki.
Sasa yale ni mambo ya kawaida kwa mtu ambaye umecheza mpira. Appreciate jambo la kawaida sana kwenye football. Hususan kwa unajua mtu akishakuwa mtaalamu anajua mpira. Ipo hiyo, mnaenda mkacheza mechi mkamwona mchezaji ambaye akawavutia, uka appreciate, ukapenda kile ambacho alichokifanya na ukamfuata na ukampa nanili. Jambo la kawaida sana katika football. Sana tunaonaga hata Ulaya tu naye wakamshika, maki anaonyesha kwamba da kile alichokifanya kweli, yani ndio ilikuwa source ya matatizo. Hamna story pale. Ni cha kawaida sana sana katika mpira. Sana.
Unaenda mwisho.
Yaani hauhusiani mkataba na kile unachokiona. Yaani ni jambo la kawaida kwa makocha wengi sana walikuwa bora. Hata wachezaji pia. Kutokea mtu akasumbua katika plani zako ulizopanga, anaweza kama huyu ndio kwa sababu ya kuharibu mipango yangu yote huyu. Kwa hivyo kutoa appreciate haimaanishi unapompa mtu appreciate kwamba ni labda ndio bado namtaka, hapana. Haimaanishi. Ila ikitokea labda mfano sasa ile choice labda club bwana, vipi wewe unaonaje? Kwa kuwa tayari uli appreciate unasema hii si ananifaa sababu ni mtu ambaye uliona kile ambacho alichokifanya. Lakini siamini kwamba eti labda kumsalimia, kumwagi, nini, labda ndio sababu kama mention kwamba tunamtaka huyu. Sababu Aziz Ki anacheza namba 10 leo. Ndio position yake. Ukiangalia wale wale namba 10 wawili. Kuna Zwane na Ribeiro ambaye ni Brazil yule. Alikuja dirisha dogo tu. Sio nzuri. Kwa hiyo sioni kama Wana malengo tena ya kuongeza namba 10 mwingine. Sioni sababu Zwane captain na bado ukiangalia ni mtu ambaye anafanya vizuri. Hata ukiangalia kwenye AFCON ya AFCON ile inaonekana mtu inaonekana chachu ya mafanikio makubwa South Africa yeye Zwane. Nzuri. Na hata kwa Mamelodi kapteni yeye Zwane. Ribeiro mpya namuona kabisa. Kwa hiyo bado sioni kama labda kuna nafasi kubwa ya au na plani kubwa ya wao kumchukua Aziz Ki. Labda iwe tu kwa ajili ya kupunguza kasi ya wapinzani. Inawezekana hivi vitu kwa wenzetu. Kwanza kumtaka mtu sio kwa ajili labda ili kuonyesha timu yao, kwa ajili ya kuwadhoofisha nyinyi, kwa mtu aje akae pale sijueni awe na anaangalia kina Zwane na Ribeiro jinsi inavyo.
Kwa wana Yanga sio na wasiwasi.
Wasio na shaka. Watu wanaofikiria yani mambo ya kawaida sana sana katika mpira. Kwa mtu ambaye anacheza mpira au anaifuatilia mpira atakwambia ni mambo ya kawaida sana. Mtu kwa appreciate uwanjani kitu cha kawaida sana sana. Usiishe kutokea vitu kama hivyo. Mimi nakumbuka wakati tupo ligi daraja ya pili, tukasai moja moja, wakaappreciate kile nilichokifanya. Kuna timu itoka Kimara huku tulicheza nao pia wali appreciate nilichokifanya, yani wamenifuata. Haimaanishi kwamba wanifuata, lakini mwisho wa siku pia walituma ofa hiyo timu za KM. Hizo timu zote mbili zilituma ofa, zilinihitaji mimi kama jamani, mimi pia mbona nishaacha yaani hii timu nyumbani.
Tunakupa nafasi kali.
Ikasema kwa lakini haimaanishi kwamba labda nilitolea macho, walisema bana vipi bana kuna nafasi kubwa unaweza kuja, nikasema ukasema kwa alikuwa dhamira sana, ile waliona tu kiungo changu na walikipenda. Tena bwana mchukua nafikiri mchukua sele mbunge ndio amecheza katika za KM. Kwa ni vitu vya kawaida katika mpira, wala sio kupata pressure. Na ukiangalia kweli Stephane Aziz Ki amecheza vizuri sana katika zile mechi mbili. Na yeye ndio alikuwa sababu kubwa nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa yeye ndio amezitengeneza. Na alisumbua kweli safu ya viungo ya Mamelodi. Kwa hiyo lazima appreciate vile. Na hata ukisikia katika zile mention za interview kifanya walikuwa na mention sana Aziz Ki. Kwa kweli mention kocha pia na hiyo yeye mention timu nzima ya Yanga kusifia kwamba wana ukuta mgumu, wanazuia vizuri.
Shalulile
Kwa ni kitu ambacho sio kibaya.
neno moja kwa Walid kwa mzee.
Hii nafikiri si mara ngapi na mwelekeza hii. Wajua ni ngumu kwa asiyecheza kumfundisha kumwelekeza anayecheza, ni ngumu sana. Sasa ikiwa tena una vyeti una taaluma ni ngumu kwa sababu ni kwa level yeye anacheza level ila uzuri sasa na mimi namwelekeza kama mtu ambaye nishawahi yani nishawahi kucheza mpira, japo sio kwa level kubwa, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyocheza mpira. Football ni jambo ambalo la kujifunza kila siku kama mpira. Na moja kujifunza ni kufanyia kazi ya madhaifu yako uliokuwa nayo. Sababu nzuri. Walidi na kila kitu yani cha kuwa striker katika nchi hii. Labda hajui tu, yani huwa ana utajiri mwingi sana nao katika mwili wake. Nafikiri kitu labda imsaidie pia kumkatia kumtumia time. Yaani ana utajiri na ninaiona kabisa zile mabilioni ya fedha kwa Walidi ambaye Clement Mzize. Naona kabisa kwa sababu kasi anayo, nguvu anazo. Nzuri. Yaani mpambanaji, yani ile ni fighter. Ile striker yenyewe hasa unapocheza mguu kushoto, mguu kulia, ball control. Anajua mpira, ana talent, yani abahatishi. Tofauti na wengine wanasifiwa kwenye nguvu tu. Yeye na kila kitu. Isipokuwa kinachomfanya mashabiki wa Yanga wamlaumu sana Walidi ni jinsi anavyopoteza nafasi. Msemo mzuri tena game baada ya game. Yaani achagui pa kupoteza popote pale. Na kosi itapoteza, na Mamelodi itapoteza. Sasa ile maana yake haimaanishi wewe kikomo chako kimeishia pale. Sababu bado mdogo kwa umri wake, kwa mujibu wake bado mdogo kwa mujibu wake. Si ndio? Ana 19, si ndio? Maana yake hawa makocha wanapokuamini wanaona kitu kwako. Sasa mwalimu atakuelekeza tu vitu vidogo vidogo, hata kufundisha mambo makubwa. Sio umeelekea. Yaani mwalimu mara nyingi ni mtu kukuelekeza, atakwambia striker simama hapa. Pia hata kufundisha tena ukishasimama hapa, pia kule hiyo kazi ya mwalimu.
Mwalimu anakuambia tusimama hapa, kwa kiungo kaa hapa, striker kaa hapa, ukipiga mpira kona usikae pale, subiri hapa. Huwa zikie kwa mpira hapa, wewe kaa pale, unaelekezwa hivyo. Sasa namna ya kutoka pale mpira kwenda nyavuni, hiyo ni kazi yako wewe mchezaji, kwamba ni ukataji, kwa sababu yani mfano hai kama unavyomfundisha mtu gari, mtu kufundisha gari utamwambia tu shika usukani, angalia mbele, hii breki, hii nini, hii ya mafuta, si ndio? Hii ikikanyaga mafuta gari ndio inaenda. Ila kama hujawasha gari, kwanza kanyaga mafuta, piga moto, si ndio? Ukishapiga moto ikachota gari kidogo ipoe, unaambiwa, unaelekezwa, hizi ni basic hizi. Ikishapoa chukua, weka namba D huku mkanyaga brake. Shika D itaanza kwenda. Hii mafuta, hii brake. Kukanyaga mafuta na brake. Mafuta brake. Sasa namna ya kukwepa shimo, usimwelekeze kwa akili yako wewe. Shimo ili shimo lipitie, hiyo ni akili yako wewe. Mwache yeye kwa akili yake ndio atajua tuta apandaje tuta shimo akwepaje. Sio unaona vizuri namna ya kukwepa shimo au mabonde hayo. Usiambie mwana shimo hili izungukie kwa huko, hiyo ni akili yako wewe. Yeye ana akili yake zingine, anaweza akapita ile shimo nyingine katikati kalipita, mwingine hapa akasema sizunguki, nalivaa. Hii ni akili yake yeye. Ndio katika mpira. Kocha kazi yake ni kukuambia tu kaa pale, yani kukuposition. Ndio. Lakini wewe kama mchezaji unatakiwa ufanyie kazi lile ambalo unahisi huna, unakosa. Hata mwalimu atakwambia okay, Mzinze, chukua mpira wako, njoo uwanjani. Shoot, shoot. Yako mazoezi ya pamoja. Mtakuwa mshoot kwa pamoja. Yapo kama timu, kama za timu. Ila binafsi lazima uongeze jitihada yako mwenyewe binafsi. Mimi nakosa nini? Niongeze nini? Sababu mguu kuna unapiga vizuri tu, kulia pia vizuri. Kwa nafasi hizi pia kwa hizi mechi mbili za kimataifa hizi ambazo wamezicheza hizi ndio ambazo zipekee yani aione future yake iko wapi, future yake aione pale, kwa sababu kwa perform vizuri mchezaji mbili kacheza vizuri zote, ile iliyoingia hata ile iliyoanza, lakini nini kilichomharibia zaidi? Kapoteza nafasi za wazi. Kwa nini upoteza nafasi za wazi? Sababu ni namna tu ya kutokujua ascore vipi mpira kwa miguu. Mfano kama ina nafasi ya South Africa ile, ule mpira jinsi sio tunafundishwa kwa mimi hapa kidogo kupitia mafunzo ya ule mpira jinsi ulivyo ulipokuja, hakupaswa kuupiga huko ulipotoka, wala hakupaswa kuupiga ile mpira. Mpira takiwa utegeshee tu mguu, tena mguu utegeshee kwa upande ambao mwingine sio huko ulipotoka. Ana au hivi pop, unagonga hapa kwa ubao unakwenda kule, usite kule. Yaani bora angekosea kule, ya, yani ile ya kule. So ile lakini inaonekana namna gani kwamba hayuko makini kwenye kujifundisha taaluma yake mwenyewe, yani kuiboresha taaluma yake mwenyewe. Labda tumwambie tu kazi huku ni ngumu jamani. Kupata mshahara milioni 10 kwa pamoja ni kazi, ndio? Lakini kwenye football inawezekana kupata mshahara milioni 10, milioni 20 inawezekana. Kupata shilingi milioni 300, 400 inawezekana. Sasa wadogo zetu hizi bahati, naye pia kumbuka ilipotoka maisha yake, kazi ya mbali. Nasikia alikuwa bum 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 bum, boda boda za ndani kabisa nasikia. Alikuwa boda boda mpaka picha ipo. Akumbuke ile boda boda yake ya kwenye mwanzo. Unakaa kutwa nzima unafunga 16,000 hesabu. Elfu 8 ya bosi, 8,000 ndio hiyo hiyo kali hiyo hiyo ongea asubuhi kila kitu akumbuke maisha yake. Mpaka sasa hivi yupo kwenye opportunity ya kupata mshahara milioni na opportunity ya kushika katika training fee ya 50 mpaka 100. Sasa kwa nini tujiboreshe? Yaani ina maana kumbuka shida zake zile. Yaani itikia kumbuka shida zake, bana mimi nimetoka mbali. Simtia hasira yani. Afu kwa nini nasema acha nipambane udhaifu wangu uliokuwa nao. Ichukulie poa ndugu yangu, kutoka Ipulu mpaka Maka rahisi she. Ajisemee pele kwa staka si kazi, kazi kulinda ustaa. Ipulu mpaka Maka rahisi. Kutoka Yanga mpaka kuja huko Tanzania tena kuja Coast. Mbona sana tu. Hawalizi sisi hapo kibao.
Atakiwa tumie nafasi sababu hapa walimu anamwamini, kaja Nabi kamwamini. Maana unatakiwa utafakari kwa nini Nabi kaja kamwamini. Si mchezaji wa kawaida huyo. Sababu Nabi sio makocha kibongo, raundi 60 professional. Kaja huyu Gamondi hamwamini tena mbele ya watu, maana anamwamini akina Gwede, akina Musonda, anamwamini azime pale. Maana ana kitu anacho. Sasa kwa nini kujiboresha kitu chake? Sasa tu yeye. Baadaye tena sisi tutaingia kwenye mgrupu wa sababu bwana mchangeni Walidi alaza hospitali. Ah, sina shida, tutamwambia bwana huyu kacheza mwenye bahati. Aache vitu, pambane mdogo wetu, bado ana nafasi kubwa sana na pambane bado.